Wengi na tumeandaa mkutano huu kwa kushirikiana na wenzetu American Bar Association au chama cha wanasheria wa Marekani ambao wamekuwa ni wadau wetu wa muda mrefu sana, na lengo la mkutano huu umekuwa ni kujadili uhuru wa kujieleza. Tuna ya magazeti, tuna sheria zile za matumizi ya mitandaoni, tuna sheria zile za uchaguzi wakati tunapokwenda kwenye uchaguzi, kuna sheria za kuna ya magazeti, lakini kilichofanyika na kesi 100 tumefanya uchambuzi wa kesi karibu 30 zilizofanyia uchambuzi, tumekuta sheria ile ya makosa ya mitandaoni Cybercrime Act ina kwa kiasi kikubwa utakuta ambayo ya kuna vifungu ambavyo tunadhani lazima vibadilishwe, hasa kifungu cha 16 cha sheria zile za sheria ya makosa mitandaoni imepeleka watu wengi sana polisi, imepeleka mahakamani na wengine wamepelekwa mpaka magereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunadhani lazima tukae kwa pamoja na wizara yetu na serikali yetu kuweza kufanya maboresho. Sheria ile ya makosa ya mtandaoni ni sheria moja ambayo imevunja sana haki za waandishi wa habari, imevunja sana haki za Watanzania wanaopenda kutumia uhuru kwa mfano wa mitandao kujieleza. Unakuta kwa mfano kuanzia utaratibu wa ukamataji mpaka mtu anapelekwa polisi mpaka anapelekwa mahakamani, haki za watu nyingi sana zinavunjwa. Kwa mfano ukamataji, ile arbitrary arrest, namna jinsi watu waandishi wa habari au watu wa mitandao walivyokuwa wanakamatwa, unakuta wakati mwingine mtu anakamatwa, utaratibu haufuatwi, anawekwa ndani siku 2, 3, 4, apewe dhamana, alafu simu zake zote, matumizi yote ya vifaa vyake vyote vya kimtandao, kwa mfano simu au laptop, wanakuta wananyang'anywa, wanaambiwa watoe password. Vitu vyote hivi vinakwenda kuvunja haki za binadamu. Kwanza vinakinzana pia hata na sheria yetu ya juzi. Tunafahamu kabisa kwamba tuna sheria ya juzi tumeunda ya kulinda uhuru na privacy, yani maana yake faragha pamoja na data. Hiyo sheria inakataza mtu ambaye hajaruhusiwa na mahakama kuingia kwenye faragha ya mtu. Sasa kwa mfano polisi akikukamata leo kwa kutumia sheria hii ya cyber crime au sheria ya makosa ya mtandao, anakuambia leta simu, alafu anakuambia mpe na password. Tayari polisi anaingilia faragha yako. Unaweza kukuta kwenye simu kuna mambo yako ya faragha, kuna vitu vingi. Ndio maana tunasema ni muda sasa wa kukaa chini wa kuweza kubadilisha sheria zetu hizi ili ziendane hata na sheria zingine ambazo tumezitunga. Kwa mfano hii sheria ya ulinzi wa data pamoja na masuala ya faragha. Kwa hiyo kwa ujumla tumependekeza mapendekezo mengi ambayo yanakwenda kuboresha baadhi ya sheria zetu. Sheria nimeitaja hiyo ya vyombo vya habari, Media Service Act, zile sheria zote zinazosimamiwa na TCRA, maana yake Online Content Regulations, tumesema baadhi ya vifungu vibadilishwe. Hii sheria ya inayosimamia masuala ya statistics, takwimu, sheria ya takwimu. Tuna sheria pia ile ya Media Service Act pamoja na sheria zile zinazosimamia waandishi wa habari wakati wa uchaguzi. Zote tumezitaja kwamba tunahitaji kuunda kikosi cha pamoja kuvipitia, kuvifanyia marekebisho ili viendane na kasi ya sasa hivi tulionayo. Serikali yetu kwa muda wa sasa hivi, kwa miaka mitatu iliyopita, tumefanya maboresho mengi sana. Kumbuka waandishi wa habari huko tulikotoka. Sisi kama mtandao tumeshafanya kazi ya kutetea waandishi wa habari takriban 300 kwa miaka hii 10 iliyopita. Na hao 300 utakuta wengi walikuwa wamefunguliwa kesi mbalimbali na hizi sheria ambazo tunazipigania leo. Wengine walifunguliwa kesi zikaishia polisi, wengine kesi zao zimekwenda mahakamani, na wengine kesi zao zimeamuliwa, na wengine wako tunapozungumza sasa hivi wako ndani magereza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavizungumza tukiwa na uhakika, tunavizungumza tukiwa tumesimamia na tumefuatilia utekelezaji wa hizi sheria. Zinaminya sana uhuru wa habari, zinaminya sana uhuru wa nyinyi waandishi wa habari, na zinaminya sana uhuru wa Tanzania kufanya shughuli zao. Kwa mfano Media Service Act, hata kama haijawahi kumfunga mtu, kumkamata mtu, lakini inawanyima nyinyi waandishi wa habari uhuru fulani. Mnakujikuta kwamba sheria ipo na mnaogopa kufanya shughuli zenu kwa uwazi kwa sababu mnajua sheria ipo. Kwa hivyo hivyo tunadhani tukishirikiana na serikali, na mmewasikia commitment yao, ni nyinyi sasa waandishi wa habari muendelee Paza sauti mnapopata fursa kama hizi za watu kukaa kujadiliana, kwa sababu hapa tunawajadili nyinyi, lakini pia tunajadili sisi Watanzania, kwa sababu uhuru wa habari sio kwa ajili ya nyinyi wenyewe, ni kwa ajili ya Watanzania wote, lakini waathirika wakubwa ni nyinyi namba moja, kwa sababu nyinyi ndio mna majukumu ya kuchakata swala la kutafuta taarifa, kupeleka taarifa kwa Watanzania. Nyinyi ndio mnachakata kutoa nafasi za Watanzania kujieleza. Sasa mkiwa mmeminywa, maana ile nafasi ya Watanzania kujieleza, nafasi ya Watanzania kutumia uhuru wao kujieleza inakuwa imeminywa pia. Na ndio maana lazima na nyinyi muwe huru kwanza, ili muweze kutumia nafasi hiyo kama waandishi wa habari kutoa nafasi, wigo mpana wa Tanzania. Tena tunapokwenda kwenye chaguzi ni kipindi ambacho lazima tuwe na uhuru mkubwa sana wa vyombo. Hivyo watashindwa kusimamia haki zao, watashindwa kufanya vitu vyao ambavyo ni vya msingi, na ndio maana taifa lazima twende na ule mdundo wa Mheshimiwa Rais Samia ambaye yeye mwenyewe ameueleza kama mlivyosikia juzi kwamba yeye anaamini katika mawazo mbadala. Wanapaswa kuwa huru, waseme ile serikali ione wapi tunakosea. Tumeona kwa wenzetu hapo Kenya yanayotokea yanasababishwa na watu kutokusikiliza malalamiko ya watu, kutokuwapa kusikiliza vilio vya watu, na nafasi kubwa sana ya kupeleka vilio vya Watanzania viwafikie viongozi wa juu pale ambapo wanadhani mifumo iliyopo inaweza ikawa inazuia zile taarifa zisiwafikie. Nyinyi ndio kazi yenu. Sasa lazima tuwalinde, lazima tusimamie uhuru wenu, lazima tuhakikishe sheria zinazowasimamia zinawapa nyinyi nafasi ya kulinda uhuru wa habari katika Tanzania, ya kulinda uhuru wa kujieleza katika Tanzania, kwa sababu kazi yenu pia kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa. Tanzania wanapata taarifa na wanapata taarifa sahihi na kwa wakati unaotakiwa. Sasa mkiwa na sheria zinazowabana, at the end of the day hamwezi mkafanya kazi, na ndio maana leo tunakaa hapa tukiamini kwamba mkutano wetu wa leo huu tutajadiliana. Tumefanya uchambuzi wa hizo kesi kadhaa ambazo zimeshafunguliwa na tunafanya uchambuzi wa sheria, na mwisho wa siku tutapeleka mapendekezo yetu kwamba nina sheria zipi zinapaswa kubadilishwa na katika vifungu vipi. Yes, karibu. Ndio. Ni mbaya sana kwa waandishi wa habari, na ndio maana tukasema sasa kufanya hatua yoyote, na ndio maana tumesema sasa sheria zile ambazo zinatumika wakati wa uchaguzi lazima tuzirejee kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Sheria zile zinazotumika wakati wa uchaguzi zimebinya sana uhuru wa habari, na mnakumbuka kwamba vyombo vya habari nyinyi wakati wa uchaguzi mna wakati mgumu sana, sheria ambazo zinasimamiwa na TCRA. Kwa hiyo tunadhani sasa ni muda mwafaka kabla tujaenda kwenye uchaguzi za serikali za mitaa na chaguzi za.